إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Saada ya mwanadamu katika dunia yake na akhira yake ni kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu Muislam, maudhui ya khutba yetu ya leo, limadha yakrahuni fulanun wa limadha yakrahunani. Khutba imekuja chini ya kivuli cha suala linalosema kwa nini fulani yuwanichukia? Kwa nini fulani yuwanichukia? Walimadha yakrahunani, kwa nini watu wananichukia? Kwa kosa gani? Kwa lipi nililolitenda mpaka fulani akanichukia na watu wakanichukia? Ndugu Muislamu, kabla sijaingia katika mada hii, toa katika fikra yako, toa katika mawazo yako kwamba ninachokizungumza kwamba nakusudia kuna mtu fulani katika nyinyi mnaokaa hapo kunisikiliza kwamba amenichukia, ndiyo maana eti nikaja na khutba hii. La hasha wa kalla, sivyo. Hilo litoe katika fikra zako. Lakini hili ni suala ambalo mimi na wewe unayenisikiliza huja katika fikra yako wakati unapohisi kuna mtu fulani amekuchukia, au wakati unapohisi kuna watu wamekuchukia. Kwa sababu Mwanadamu katika muamala wake na wenzake siku zote hapendwi na wote na hachukiwi na wote. Hii ni sunna iko katika ulimwengu. Hupendwi na watu wote na huchukiwi na watu wote. Lakini unapohisi kwamba fulani hanipendi, amenichukia, huja katika mawazo yako ukakaa ukimfikiria, kwa nini fulani amenitukia? Nimemfanya nini? Nimemtenda lipi? Mbona imefikia hadi hii? Huja haya katika kila mawazo ya mwanadamu anapohisi kwamba kuna mtu hampendi, kuna mtu amemchukia. Sasa mwelekezo wa khutba watuambia, ikiwa imekuja katika fikra zako kwamba kuna watu hawakupendi, wamekuchukia, au kuna mtu fulani hakupendi, amekuchukia, muongozo wa khutba wa kuambia hivi: la taj'al hammaka huwa hubbu nnasi lak, usifanye hamu yako ni kutaka watu wakupende. Usikae ukafikiria kwa nini fulani hanipendi, kwa nini fulani hanipendi. Sasa ikawa hamu yako masaa 24 kama wanavyosema 24/7, wataka kufanya kila jambo kuhakikisha kwamba yule ambaye hakupendi yuwakupenda. La taj'al hammaka huwa hubbu nnasi lak, usifanye hamu yako hivyo kuwa ni kutaka mapenzi ya watu wakupende wewe unapohisi kuna watu hawakupendi. Fannasu qulubuhum mutaqalliba, kwa sababu watu nyoyo zao zinageuka geuka. Kwa hivyo ukiwa na hamu ya kutaka watu wakupende, na maumbile ya nafsi za watu zinabadilika badilika. Qad tuhibbuka alyawma, huenda leo mtu akakupenda, watakrahuka ghada, kesho akakuchukia. Liauhal asbab au biduni sabab, kwa sababu ya kipuzi ama bila sababu. Wewe wafanya watu watake kukupenda tu mpaka ukatoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutaka kumridhisha yule mtu anayekuchukia, umfanyie yasiyomridhi Allah ili tu akupende. Nafsi yake haiko katika hali moja, nafsi yake inabadilika badilika. Leo aweza akakupenda, kesho akakuchukia bila ya sababu au kwa sababu ya kiupuzi. Sasa ikiwa hamu yako isiwe hivyo, ni kutaka watu wakupende, kwa sababu ukitaka watu wakupende kwa kuwaridhisha kwa yale wanayoyataka wao, nafsi za wanadamu haziko katika hali moja, ni geugeu, za geuka geuka. Leo yuwakupenda, kesho hatakupenda. Leo hakupendi, kesho atakupenda. Ni namna hiyo ndivyo zilivyopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haziko katika hali moja na watu hawapendani. Waweza usipendwe wewe nyumbani kwako na mke wako, ukapanda mpaka mbinguni kwenda kumwangulia mwezi, ukamletea huu hapa na akaupokea, lakini sikupende. Mahali ukitukiza huzuka kila mazuri. Kazini kwako, maskani yako, bosi wako aliyokuajiri, na mengine na mengine na mengine. Sasa ikiwa hamu yako ni kutaka kumridhisha yule ambaye wahisi hakupendi ili akupende, mpaka ukatoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu kumridhisha kwa kufanya yasiyomridhi Allah ili tu yeye akupende, Hapa utakuwa unakosea dira, kwa sababu nafsi ya mwanadamu haiko katika hali moja, inabadilika badilika. Leo itakuchukia, kesho itakupenda. Leo inakupenda, kesho itakuchukia. Dira ni ipi? Tukapewa dira, wakisema wanazuoni, waliyakun hammuka hubba rabbin nas, hamu yako iwe ni wewe kupata mapenzi ya Mungu. Usifikirie mapenzi ya watu kukupenda wewe. Kaa ufikirie, uwe na hamu ya kupata mapenzi ya Mungu. Huyu Mungu mimi atanipendaje? Nifanye lipi na lipi ili limridhi Mungu, Mungu anipende? Sasa hamu yako ikiwa ni hivyo, fa innahu in ahabbaka Allah, hakika Mwenyezi Mungu akikupenda, jaala afidatan nasi tuhibbuka, atazifanya nyoyo za watu pia zikupende. Kwa hivyo suluhisho la wewe kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kwa kutaka watu wakupende, kwa kuwatendea na kuwaridhi kwa yale wanayoyataka, hata yale ambayo ni ya kukiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamu yako iwe ni kutafuta mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ukipata mapenzi ya Mungu, Mungu atawafanya hawa wenye kukuchukia wewe pia wakupende. Sasa ikiwa wewe wataka mapenzi ya watu, mridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye atakupenda na atawafanya wale waliokuchukia pia wakupende. Kwa hadithi iliyopokewa na Nana Aisha radhiallahu anha asema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, kwa hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu asema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, inna Allaha idha ahabba abda, Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake, daa Jibrila alayhi salam, humuita Jibrili alayhi salam. Faqal, Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Jibril, ya Jibrilu inni uhibbu fulana, ewe Jibril, mimi nampenda mja wangu fulani, fa ahibbahu, na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril atampenda yule mja aliyeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampende. Angalia mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake. Ndiyo tukaambiwa sisi twatakikana kutafuta mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake humuita Jibril alayhi salam na kumwambia Jibril, Mtume asema wayusamihi bismihi, yuwamtaja kwa jina, ewe Jibril, mimi kuna mja wangu fulani bin fulani nampenda, fa ahibbahu, na wewe mpende. Mtume asema fayuhibbuhu Jibril, Jibril atampenda yule mja. Umeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupende, na Jibrili atakupenda. Thumma yunadi Jibrilu li ahli samaa, kisha Jibrili huwatangazia malaika wenzake akiwaambia, inna Allaha yuhibbu fulana, hakika Mwenyezi Mungu yuwampenda mja wake fulani, fa ahibbuhu, na nyinyi mpendeni. Jibrili yuwatangaza mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayompenda mja wake. Mungu ampenda mja wake fulani, na nyinyi mpendeni. Mtume asema fayuhibbuhu ahlu sama, malaika wote mbinguni watampenda yule mja. Thumma yudha'u lahu alqabulu fil ard, kisha Mwenyezi Mungu amjalie huyu mja kabuli hapa ardhini, watu wote wawe radhi na yeye, watu wote wampende. Allahu akbar. Ukipata mapenzi ya Mungu, Mungu hutangaza penzi lake kwa Jibrili alayhi salam, kisha akamwamrisha Jibrili na yeye akupende. Jibrili akatangaza mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuwatangazia malaika wenzake na kuamrisha malaika wakupende kama alivyokupenda yeye na alivyokupenda Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuwekea mapenzi ukapendwa na watu wote walioko ardhini. Sasa ukitaka kupendwa na watu, mpende Mungu wako, mridhi Mungu wako, fanya mambo ambayo yatasababisha Mungu akupende, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abadilishe nyoyo za watu ambao wamekuchukia kwa yeye kukupenda, azibadilishe zile nyoyo, aweke mapenzi katika nyoyo za watu na watu watakupenda. Lakini usipoteze wakati kutaka kufikiria fulani mimi amenichukia, fulani hanipendi, nifanyeje nimridhi huyu, na yule nifanyeje nimridhi, na yule nifanyeje nimridhi. Katika wale ambao utawafikiria ili uwaridhi wakupende, kuna wengine watakutoa katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wewe kutenda yasiyomridhi Mungu, ukawa wataka kuridhisha mtu kwa jambo ambalo Mungu halipendi. Sasa ukitaka mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atakupenda, Jibrili atakupenda, malaika mbinguni watakupenda, na viumbe wenzako ardhini watakupenda. Mtume akaendelea kusema, wa idha abghadha Allahu abda, na Mwenyezi Mungu anapomchukia mja wake. Kwa hali ya pili, Mwenyezi Mungu akimchukia mja wake, nada Jibrila, vile vile humuita Jibrili alayhi salam. Jibrili akaitwa akaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulu, kisha Mungu akasema kumwambia Jibrili, inni ubghidhu fulana, ewe Jibril, mimi namchukia mja wangu fulani. Wayusammihi bismihi, Mtume asema Mungu atamtaja kwa jina. Jibril, mimi mja wangu fulani bin fulani namchukia. Faabghidhahu, na wewe mchukie. Mtume asema fayubghidhuhu Jibril, Jibril atakuchukia. Jibrili anapokuchukia, thumma yunadi Jibrilu li ahli sama, kisha Jibril awatangazie malaika wote walioko mbinguni akisema, inna Allaha yubghidhu fulana faabghidhuhu, hakika Mwenyezi Mungu yuwamtukia mja wake fulani na nyinyi mtukieni. Allahu akbar. Huu utakuwa ni msiba kwa mtu ambaye atachukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atatangaza chuki zake kumtangazia Jibrili alayhi salam, kisha amwamuru Jibrili alayhi salam na yeye akuchukie kama alivyokuchukia yeye. Kisha Jibril atangaze hasira na chuki za Mungu kuwatangazia malaika wote walioko mbinguni. Kisha Jibril awaamrishe malaika wote na wao wakuchukie. Mtume asema fayubghidhunahu, malaika wote watakuchukia. Kisha baada ya malaika wote kukuchukia, thumma yudha'u lahu albaghdha'u fil ard, kisha Mwenyezi Mungu aweke chuki ardhini kwa wanadamu wenzako wote wakuchukie. Hivi vipimo viwili vatupasa sisi waumini wa dini hii ya Kiislamu kuvipima kwa kina vipimo hivi viwili, va mtu kupata mapenzi ya Mungu na mtu kupata hasira za Mwenyezi Mungu. Wala nadhribu lillahi al-amthal. Leo sisi wanadamu Tunaghurika sana katika maisha yetu ya kilimwengu. Inapotokea kwa kiongozi yoyote katika viongozi wa kilimwengu, katika mikutano na hadhara ya watu, akitangaza ya kwamba fulani mimi nampenda, mkutano tu chifu ama sabu chifu, tusipige mifano ya wakubwa kina maraisi na magavana, lakini chifu tu na sabu chifu, akaitisha mkutano, watu wakajaa tele, kisha akasema huyu fulani, hebu simama. Ukasimamishwa na wewe ukasimama, sema mimi hapa Malindi sijapata kuona mtu kama huyu, mimi huyu mtu nampenda, huyu mtu ni hivi, huyu mtu ni hivi. Ukasifiwa kitwa hicho kikafura, mpaka ukitoka pale umekosa mwendo, watembea sampuli, kitwa kimefura, sababu kumetangazwa mapenzi ya chifu mbele za watu. Lakini mwanadamu mpaka leo hajahisi utukufu wa kutajwa jina lake katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajahisi utukufu ya Mwenyezi Mungu kutangaza penzi lake mbele ya malaika Jibril alayhi salam. Mwanadamu huyo anapopewa miongozo ya Mungu akapinda katika kutekeleza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akabaki na msimamo ambao si msimamo wa sawa, kwa sababu ya hawa zake na matamanio yake. Hawa zako, matamanio yako ambayo hayakupeleki katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali yatakupeleka katika hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukampata mwanadamu huyo hata akapewa aya takhwifi tele, aya hizi za muogopesha yeye na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya hizi zampa yeye matarajio kuipata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukampata moyo wake bado umesusua, aliposhika ni pale pale, hapigi hatua mbele katika kutenda ya kumridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ili apate mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yuko tayari kupoteza wakati wake katika kufanya kila analoliweza kumridhisha mwanadamu mwenzake, hata kama atakalolifanya litamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mtume akatahadharisha katika hadithi iliyopokewa na Nana Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, maniltamasa ridha nnasi maniltamasa ridha Allahi bisakhati nnasi radhiyallahu anhu wa arda anhu nnas, yeyote atakayetafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo litaudhi watu, mwenye kutafuta radhi za Allah kwa jambo ambalo litaudhi watu, hili jambo nikilifanya Mungu atafurahika, lakini wanadamu wataudhika. Ukaamua kulifanya maadamu litamridhi Allah, wacha watu waudhike, kipi utakapokipata? Radhiyallahu anhu. Mtume asema Mungu atakuridhia, Mungu atakupenda. Wa ardha, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanya watu vile vile wakupende kama yeye alivyokupenda. Wa ardha anhu nnas. Jambo hili ukilifanya lina hali mbili, Allah atafurahika, lakini wanadamu wenzako wataudhika. Sasa usiangalie wewe kufurahisha watu ukamuudhi Mungu, na hapo ndipo tunapofeli sisi. Mambo mingi katika mambo yetu, katika jamii zetu, sisi hufeli kwa kuridhisha watu tukamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote ambalo ukilifanya litamridhi Allah, lakini wanadamu wenzako wataudhika, achana nao, wache wauzike, wache wapasuke, mridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malipo utakayoyapata Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na wewe, na Mwenyezi Mungu atawafanya watu vile vile wawe radhi na wewe. Kisha Mtume akasema, Kwa upande wa pili, waman iltamasa ridha nnasi bisakhatillah, na mwenye kutafuta radhi za watu kwa jambo lenye kumuudhi Mungu. Hili jambo nikilifanya Mungu ataudhika, lakini watu watafurahika. Wewe ukaamua kufurahisha watu ukamuudhi Mungu, kwa sababu wataka watu wakupende. Malipo, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sakhita Allahu alayhi, mtu huyu Mwenyezi Mungu atamkasirikia, Mungu atakuwa na hasira na wewe. Kwa nini Mungu atakuwa na hasira na wewe? Kwa sababu wewe hukuitambua hadhi yake, hukumpa Mwenyezi Mungu haki yake. Wama qadarullaha haqqa qadri, hukumpa Mungu cheo chake. Ilikuwa wewe umridhi Allah subhanahu wa ta'ala, uwaache watu, lakini ukaamua kufanya jambo ambalo litamuudhi Mungu, lakini watu watakupenda, watu watakusifu, lakini huku Mungu wako aliyekuumba yuwaudhika kwa kile ulichokifanya. Mungu atakuchukia. Baada ya hapo Mtume asema wa askhata alayhi nnas, na atawafanya watu pia wakuchukie. So wewe ulikuwa utafuta mapenzi kwa watu, ukafanya la kumuudhi Mungu ili watu wafurahike, Allah atakuchukia na Mwenyezi Mungu atazibadilisha zile nyoyo za watu vile vile zitakuchukia. Utakuwa umehasirika katika dunia yako na utakuwa umehasirika katika akhera yako. Kwa hivyo ndugu Muislamu, hamu yako kubwa isiwe ni kuridhisha watu, ukakaa ukapoteza wakati mwingi katika kufikiria na kubuni njia za kutafuta mapenzi kwa watu. Kaa ufikirie, kaa ubuni, kaa uwe na mawazo ya kufikiria nitapata vipi mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mungu amekupenda, malaika watakupenda, na Mwenyezi Mungu atawafanya viumbe wenzako wote wakupende. Ndugu Muislamu, ili upate mapenzi ya Mungu na upate mapenzi ya malaika na upate mapenzi ya wanadamu wenzako, jilazimishe na mambo matatu, jiepushe na mambo matatu. Tukimalizia hutuba hii, mambo matatu haya ambayo wafaa kujilazimisha nayo ni yapi? Ndugu Muislamu, ili upate mapenzi ya Mungu na malaika na mapenzi kwa wanadamu wenzako, jambo la kwanza ambalo wafaa kujilazimisha nalo, kun muwahida, kuwa ni mtu wa tauhid, mtu mwenye kumpwekesha Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mungu wako awe ni Mungu kokote ulipo. Ukiwa ndani ya msikiti, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, na ukiwa nje ya msikiti iwe ni vile vile iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Hapa ukimwambia Mungu twakuabudu peke yako na kwako wewe peke yako ndio tutafuta usaidizi, na kule nje pia iwe Mungu huyo huyo uliomwambia hapa msikitini twatafuta usaidizi kwako, iwe ni Mungu huyo huyo. Leo sisi Waislamu wengi tumefeli, twamuabudu Mungu tukiwa ndani ya msikiti, lakini tukitoka nje ya msikiti sote ni washirikina. Leo kuna Waislamu wangapi huswali ndani ya misikiti, akisujudu shati likipanda utampata amepiga hirizi kubwa katika kiuno chake, ategemea hirizi, na hapa amwambia Mungu iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Ni Waislamu wangapi ambao hivi sasa wakipatwa na matatizo, badili wamlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana viungu viungu huko walivyoviweka, wakavifungia na safari na mapesa, na wakanyutwa watakavyonyutwa na waganga na wachawi na washirikina. Lakini yeye ni Muislamu na ana sijida kubwa kama chapati katika uso wake, akiwa ndani ya msikiti yeye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini akiwa nje ya msikiti Mungu yule aliyemwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in amemtia kwenye kikapu kule, ana viungu wenzake. Ibada zako unazozifanya mbele ya Mwenyezi Mungu hazina hadhi na hutopata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ili upate mapenzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ni mtu wa tauhid, mpwekeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake katika hali yoyote ile ambayo itakufikia katika maisha yako. Pili, kuwa ni mtu mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kwamba umesema la ilaha illa Allah na ukaitambua haki ya Mwenyezi Mungu kwamba ni yeye peke yake, baki katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Analolitaka Allah lifanye, ambalo halitaki Allah achana nalo. Na kama mwanadamu ukateleza ukafanya ambalo ni la kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudi haraka haraka kwa Mola wako, lete istighfar, lete tauba kwa Mola wako kwa lile ulilomkosea, ubaki katika njia ya sawa, ili uwe umebaki katika toa ya Mwenyezi Mungu. Ukibaki katika toa ya Mwenyezi Mungu utapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, utapata mapenzi ya malaika, utapata mapenzi ya wanadamu wenzako. La tatu, kuwa ni mtu wa kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuwa ni mtu mwenye kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume aliyokuamrisha kuyafanya uyafanye. Angalia maisha ya Mtume alivyoishi uishi. Jenga mahusiano yako kama alivyojenga mahusiano Mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukidumu na haya mambo matatu, ukawa ni mtu wa tauhid, ukawa na twaa ya kumtii Mwenyezi Mungu na kujilazimisha kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, utapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiepushe na mambo matatu: jiepushe na ushirikina, jiepushe na maasia, jiepushe na uzushi katika dini. Ukifuata haya matatu na kujiepusha na haya matatu, na la mwisho ukifunga chapter kwa kuwa na muamala mzuri na wenzako, ukawa na tabia njema kwa wenzako, ukashirikiana na wenzako kwa wema, hapo umekwisha kufunga kitabu cha kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata mapenzi kwa wanadamu wenzako. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe nyongo dunia, Mungu atakupenda. Wazhad fima inda nnasi yuhibbuka nnas, na uvipe mgongo viliomo kwa watu, watu watakupenda. Ndugu Muislamu, kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kupata mapenzi ya wanadamu wenzako ni wewe kuwa ni mtu wa tauhid, kuwa ni mtu mwenye kumtii Mungu, kuwa ni mtu ambaye utadumu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo usipoteze wakati mwingi katika kufikiria namna ya kuwaridhisha watu. Kwa nini fulani hanipendi? Kwa nini watu fulani hawanipendi? Nifanyeje ili wanipende? La, usiwe na fikra hiyo. Angalia yenye kumridhi Mola wako uyafanye, Mungu atakupenda. Mungu akikupenda atawafanya na watu wakupenda. Kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ayuha an-nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad faza al-muttaqun. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ayuha an-nasu thumma a'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna 'alayhi al-malaikata al-musabbihata bi qudsihi wa thallatha bikum ayyuhal mu'minuna min bari'ati jinnihi wa insihi. Wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن خليفة رسول الله أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك في كل مكان يا رب العالمين. ربنا لا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل وسلم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.